Wewe unapomuona mtu akilu riba, mwenye kula riba, wewe unapomuona na maisha yake yamenyooka, mambo yake yanakwenda sawasawa, usitamani yale yake. Katika mambo ambayo wakati mwingine sisi huwa yatudhuru ni kumuona mtu muovu yuaneemeshwa katika ule uovu, tukatamani bora tungeneemeshwa hata kama na sisi tuwe waovu, lakini tu tufanywe nini? Tuneemeshwe. Kwa kuwa mtu mambo yake yanaenda na ni mtu mbaya, tukatamani kama nitakuwa mbaya na mambo yangu yaende kama yule, basi ni sawa na niwe. Wakati mwingine huwa tunajidhuru kwa namna hiyo. Na miongoni mwa hadithi za Mtume ni zile Mtume alosema watu ni sampuli nne. Kuna mtu ambaye yuatenda mema, na kuna mwingine na ana mali. Kuna mwingine yasema Mwenyezi Mungu angelinipatia na mimi mali kama yule, ningetoa kama yule. Mtume asema hawa wako sawa sawa katika thawabu. Hajatoa, ametamania tu apate atoe. Na mwingine ni madhambi anayoyafanya. Alafu kuna mtu yamuona yasema, mimi pia ningepata chance kama yule, ningeliyafanya kama yule. Kwenye dhambi wako sawa, na ilhali bado yeye hajayafanya, lakini wako sawa. Kule kumtamania mtu na kule aliko nkubaya ni madhambi anayoyafanya, ni hatari kwetu, usimtamanie kabisa.